Kajala Masanja bado anaendelea kuchezea akili za mashabiki, yani ile kutaka kuwaweka roho juu, kutokuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Je, Kajala bado anampenda Harmonize ama hampendi? Anaendelea kumkubali ama kutomkubali? Na unafahamu amekuwa akiachia jumbe tofauti tofauti kupitia kwenye Insta story yake, kiasi cha kwamba mpaka wengi sana wakawa wanatamani hata kucomment kwa Kajala, lakini walikuwa wanashindwa kwa sababu kitu kikiwekwa kwenye Insta story inakuwa ni ngumu sana kuweka pale mtazamo wako. Lakini siku ya jana ameweza kushare picha na ujumbe fulani hivi konki ambao bila shaka ni kwenda kwa Harmonize, huku akiandika maneno ambayo ni kiashiria tosha kwamba ni bado anampenda Harmonize, sema tu anahisi kama ni mtu ambaye anahitaji kuchezea akili yake. Ndio kitu ambacho amekiandika. Na maneno ambayo ameandika Kajala siku ya jana hayana tofauti na maneno ambayo kuna siku pia aliwahi kuyaandika katika Insta story yake. Kwa watu wengi sana wamefikiria kwa upande mwingine, wanaona kabisa kwamba Kajala ni mtu ambaye bado kuna kitu anakihitaji ama bado anamhitaji Harmo, lakini tu ndio vile anahisi kama ni mtu ambaye kama aliweza kumchezea mara ya kwanza, basi sasa hivi pia inaweza kikatokea kitu kama hiko hiko. Yaani unafahamu hata kwa Soudy Brown siku ile ambapo alivujisha chatting ambazo anadai yeye alipewa na wifi wa Kajala ambaye alikuwa anachati naye, na kwenye zile chatting uliona namna ambavyo Kajala anadhihirisha kumpenda Harmonize, ila anahofia je, akirudiana naye watu watamchukuliaje, ikiwemo baba yake mzazi ambaye ni baba wa Paula, kwa sababu kipindi kile tu yeye na Paula walivyowekwa Central na Harmonize, yule babu yake Paula alikasirika kweli kweli, akasema usimuingize mtoto wangu kwenye drama zako za kisanii. Sasa I mean mjukuu wangu. Sasa leo hii akisikia ili jambo linatokea hivi kweli na yule yule mtu ambaye alituweka Central, si pressure itampanda. Kwa hiyo mambo mengi sana ni viashiria, yani mambo mengi sana ambayo anakuwa anayaandika Kajala ni viashiria tosha kwamba kuna namna fulani hivi ambayo bado anamkubali Harmonize, sema tu kuna mazingira fulani ambayo yanamsababisha yeye asiendelee kuwa na Harmonize. Sasa siku ya jana kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kushare picha yake na ujumbe ambao ni maalum kabisa kwenda kwa Harmonize. Unaona, ameweza kushare hiyo kupitia kwenye Instagram page yake, ambapo amewapa uwanja sasa mashabiki kuandika kile ambacho anakiandika. Na humu mashabiki wamejimwaga kweli kweli, wamejiachia kweli kweli kumshauri Kajala, wengine wakimwambia Kajala, yeye tunaona una rejea rejea kwa kaka yetu, wengine wakimwambia Kajala, yani ukimkubalia Harmonize make sure kwamba hata sisi pia tutakuunfollow, hatutokuwa na wewe. Unafahamu kuna matabaka, kuna wengine wanataka Kajala amrudiane na Harmonize, kuna wengine hawataki kabisa kuhisi kama ni kitendo cha udhalilishaji. Kwa hiyo Kajala ameweza kuachia hiyo picha yake, ni aliweka siku ya jana kwenye mavazi yake hayo, then akaandika don't let nobody play with you even if you love them. Inamaanisha kwamba usiache hata siku moja ama usiruhusu mtu akuchezee hata kama unampenda. Yaani kwamba hata kama unampenda mtu kiasi gani usimpe ule uwanja wa kukuchezea wewe, wa kucheza na hisia zako ama kucheza vyovyote vile anavyotaka eti tu kwa kutumia ile gea kwamba na ananipenda kwa hiyo hawezi akaumia ama hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo anasema kwamba usiruhusu mtu akuchezee hata kama unampenda. Kwa hiyo pengine hii hata kama unampenda, pengine yeye anampenda Harmonize. Sema hataki kuruhusu tena yale mambo. Ni kwamba hawezi kuficha kwamba hampendi, anampenda, na ndio maana hata mara ya kwanza waliweza kuingia kwenye mahusiano na waliachana. Sio kwamba kosa alifanya yeye Kajala, hapana, ni Harmonize mwenyewe na alishakiri mara kibao tu na alishamuomba msamaha hata Paula siku za hivi karibuni, lakini yeye anakuambia hataruhusu tena kuendelea kuchezewa hata kama Harmonize nampenda vipi. Kwa watu wengi sana kwenye comment pale wamecomment. Kuna huyu hapa Quick Rock ameandika ila sister au basi akakimbia. Mwingine akasema Kajala anayemnyima mtu usingizi. Mwingine akasema Tanzania hii bana, kwani ukiandika caption kwa Kiswahili unaishiwa nini sasa? Don't let nobody ndo nini? Tunasema amekosea hapa, yani kwamba unapoandika don't utaki tena kuandika nobody. Huyu anasema Hamo, unamtaka ama humtaki? Huyu anasema roho ya konde. Huyu anasema kusamehe ni ibada ila usirudi. Anamwambia kwamba unaweza ukasamehe, kusamehe si dhambi, unaweza ukamsamehe ila usirudi.
Yes, yani kwamba unaweza ukasamehe lakini sio kwamba urudi na mambo mengine kama hayo. Mwingine alisema hapa, wampenda Konde si ndio? Shemela bana, basi rudi bana, twakupenda pia. Huyo anasema basi hapa Harmonize roho juu. Mwingine akasema nauza jamani. Huyo anasema mrembo na nusu. Mwingine akasema shemeji Kajala, ukiwa kwenye mahusiano na Konde unakuwa na nyota kali sana. Hembu mpe nafasi, mkimbize taifa, unaona limepoa. Huyo anasema usikubali kurudi kwa Makonde. Huyo anasema bwana shemeji tusamehe bana. Comment nyingine huko anasema mama mkwe. Huyo anasema forgive him mami. Huyo anasema don't lose real love even if it cost you everything. Unaona? Yani kwamba anamwambia usiruhusu lile pendo lipotee, yani usiruhusu kupoteza lile pendo la kweli hata kama imekugharimu kiasi gani au hata kama umeumizwa kiasi gani, ndo anajaribu kumcriticize, unaona. Huyu anasema mrudiane tu tafadhali. Huyu anasema isee, ni haki kabisa Harmonize apate tabu, maana sio poa, hata mie kama ningezaliwa mapema ningeenjoy sana. Huyu anasema forgive him at least he learned a lesson. Anamwambia msamehe kwa sababu at least sasa hivi yani walau kuna somo fulani ambalo amelipata. Wanasema Harmonize you are loved but play with nobody. Unaona? Huyu akasema kwamba ukirudiana na yule dogo utakuwa hovers. Kuna siku utakuta yupo kwa P anabembea. Unaona? Huyu anasema Makonde ana haki ya kulia kwa kweli. Wanasema mkubalie mtoto wa watu ataumwa. Wanasema Makonde lazima afye. Wanasema kwamba what caption mtoto wa mzee Masanja, try to forgive Harmonize bana. Huyu anasema usiruhusu mtu yeyote kuchezea na wewe hata kama unampenda. Ndivyo ambavyo amesema, yani amejaribu kutafsiri ujumbe wa Kajala. Wewe anasema Frida rudi nyumbani, unamtesa Rajabu. Kwani unamtesa Rajabu wetu, kwani anakupenda sana. Rudi shemela wetu. Mwingine anasema shemeji, tunaomba msamaha kwa niaba ya Makonde, angalia na wewe umri wako, pension ndo hii. Wengine anasema yaani ndo unazidi kumvuruga Konde wetu, alafu inaniuma hivi, unamtaka mtu afe ndio unaona anajiposti, unaona. Kwa wengi sana hapa wamemwambia aweze kurudiana naye. Haikuishia hapo, Kajala huko nyuma kuna vitu ambavyo aliendelea kuviposti. Kama kuna siku alishare huu ujumbe kupitia kwenye Insta story yake, then akaandika jifunze kuomba Mungu kila siku, maana upo kwenye vita na watu ambao hujui wanataka nini kutoka kwako. Yaani kwamba jifunze kumwomba Mungu kila siku kwa sababu unazungukwa na watu fulani vyema, kuna watu ambao uko nao kwenye vita na haujui kabisa wanataka kitu gani kutoka kwako. Kuna hii nyingine ambayo aliweka akaandika kinda tired of being okay with things I'm not okay with. Anasema style fulani hivi amechoka kuwa sawa na vitu ambavyo hapaswi, yani hayupo sawa navyo, yani ana act to be okay like, lakini kabisa yani hayuko hivyo. Kwa hiyo anajaribu kushare feelings zake kupitia kwenye hivi kwenye Instagram ili mjue kabisa kwamba huenda anaweza karudi ama siwezi kurudi. Lakini pia jumbe zake zimekuwa za kuchanganya sana mashabiki, kwa sababu sometimes anaposti kitu azifu ni anarudi rudi hivi. Kuna nyingine ni kwamba ni tayari kabisa hataki kabisa, anaona kama Harmonize anacheza cheza tu pale wala hamuelewi, unaona. Sasa hii ameandika kwamba don't let nobody play with you even if you love them, yani usiruhusu mtu yoyote akuchezee hata kama unampenda. Kwa hiyo yeye hatomrudi, yani hatomruhusu Harmonize aweze kuchezea tena hisia zake hata kama anampenda kiasi gani. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa anampenda, ila kurudi hawezi kwa sababu anahisi ni kama bado kuna kuchezeana fulani hivi, mimi mkubwa, wewe bado mdogo sana, kwa vyovyote vile hauwezi ukatulia na mimi kwa sasa hivi. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.